Pale kiza kinapotanda kushoto mwa mwanadamu, basi matatizo humwandama na kuifanya nafsi yake ikate tamaa. Moyo huweweseka kwa uoga na maumivu makali, huhisi kila anachokifanya basi yeye ni mkosefu. Thamani hushuka mbele ya jamii, na kila anachofanya watu humuona hajafanya jambo la maana. Wakati mawingu yanapofunga na kuchomoza jua kwa mbali, moyo hukata tamaa kwa kuhisi gharika kubwa la mvua. Tumaini hupotea. Hakuna maumivu makali kama kujificha katikati ya jangwa ili kuepuka upepo mkali wa gharika. Pale mbalamwezi inapochomoza na kuyamulika maisha ya huyu mtu, basi nuru huangaza na kuyafichua maisha ya dhiki yaliyomtesa na kumkatisha tamaa. Tumaini jipya hutanda, maumivu hupotea na ujasiri huchipua mithili ya mmea unavyoangaza dunia wakati wa masika.
Fresh.
Akaja kumwambia kuchukua kazi yake.
Ah, kaja amesema atakuja ila bado bado. Unajua kwa sijamaliza kupiga mixing.
Ah.
Ndio anamalizia malizia hapa nini nampigie phone hapa atatinga utamcheki.
Ah, ile itanyoka hiyo babu.
Sasa mwanangu hapa nusu. Unasema nani? DJ 7.
Mm. Hiyo itatoka imesimama kichizi yani mwanangu.
Sikizi akasome hapa.
Wenyewe.
Sikizi akasome hapa.
Ya mbali mwanangu. Kama vile namuona Mo.
Wenyewe.
Eh, ani muda sio mrefu namuona Mungu ndani huko anakuja kurekodi.
Oya, karibu. Oh, wow, mrembo.
Wewe bibi.
Karibu. Karibu mama.
Asante.
Karibu mami.
Asante.
Mm. Vipi? Umetoka skuli sasa hivi?
Poa. Nimetoka tu kwa ajili yako. Sasa nishapumzika.
Ni wewe. Unajua geto kwetu huku na penyewe viti viazi mami. Mm. Tunapumzika pumzika hapa basi. Mm.
Bibi naye.
Mm?
Una hata kitu kimoja cha wageni hapana?
Cha nini sasa mama? Sasa unajua ndo tunaanza maisha.
Kwani ukujua kama mimi nakuja?
Nilijua.
Au kisa nakufanyia surprise?
Surprise wapi mimi?
Poa, tuzaliwa.
Fresh tu.
Maisha yanasema.
Maisha bwana, tunamshukuru Mungu. Vipi maisha ya shule?
She, mambo?
Safi za kwako?
Safi tu, kwema.
Hapa tupo tu fresh.
Nashukuru.
Mm. Kifika hata muda wa kucheki mavyombo huko machafu wa kuosha hayupo hapa.
Eh, mwanangu hata amekuja tusaidie kuosha mavyombo.
Bado tumekuja tusaidie kidogo na kuwa shame.
Baby, mimi nimechoka bwana.
Eh?
Nimechokaje tena?
Sio, mimi nimechoka.
Nachokaje kati ndo kazi zetu hizo.
Nielewe ni kazi zetu,
Tusaidie bwana.
Eh.
lakini mimi nimechoka.
Watoto wa kiume tunaoshaje vyombo na mrembo huko?
Basi nitakusaidia baadaye. Na kazi kwanza nataka nisome some.
Wewe hapa ni kwako. Bora kwa ujiachie tu kila kazi. Eh, fresh.
Poa, nitafanya ila nipumzike kidogo maana nina kipengele fulani hivi nataka nikimalizie ukisoma, kwa hiyo.
Eh. Mm. Eh.
Nice.
Soma utasoma tu.
Tasoma tu mama.
Nawe nifanye tu nafasi kidogo.
Utasoma tu. Au tu wewe wacha sasa jiko tupikie pikie. Tunajua hata hatujala sasa hivi.
Eh, mwanangu, kaubao.
Eh. Afanya mwa. Wewe mama, unajua umekuja muda mwafaka kabisa, alafu muda wenyewe huo hata sisi hatujala.
Eh, mwanangu.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni vibaya amepata mgeni afu hamna kitu cha kula, si unajua? Mimi bwana nitoke nikafanye kwa eneo hivi afu tutakuta.
Haina noma mwanangu, pamoja.
Poa shem, utanikuta.
Eh, hamna shida.
Ila fanya tu kuwahi maana.
Ah, mimi si unajua scout hapa kujitegemea lakini. Kwa muda sio mrefu yani mimi natinga hapa.
Poa poa shem.
Niambie.
Poa shem.
Haya,
Shepu, jisikie nyumbani kabisa.
Abe.
Mimi nakuja muda sio mrefu sana.
Poa shem, utanikuta.
Poa. Sawa.
Baba, pamoja baba.
Poa poa.
Nikwambie kitu baby.
Kabisa. Ni wewe.
Kwa nivumilie tu kidogo tu, muda wote namsubiria shemu aje, sawa?
Ah. Haya poa. Mami, niambie.
Poa tu.
Vipi?
Kama kawaida.
Hujamaliza tu
Bado kuna kitu namalizia.
kusoma?
Basi Umeenda shule?
Malizaje tu. Nani? Mimi nimesoma.
Mtoto nyumbani.
Nimesoma mno mpaka hadi nimekimbia shule. Unajua mama.
Poa.
Nimekumiss. Sasa hapo jamaa mwenyewe kashaondoka hapo, ukimkuta usiongelee bwana.
Samkiri baby.
MPJ Music.
Oh, hey, yeah. Oh, oh.
Genius Master.
Tulianza kukonyezana, ikafata kujuana, na tukaanza viziana, mwisho tukapendana. Eti leo tunagombana, vijembe matusi sana, yani mambo yasona mana, mbona hivyo mama? Hayaeleweki, hayasomeki, haya mapenzi, haya mapenzi, hayaeleweki, hayasomeki, haya mapenzi, haya mapenzi. Alisema kanipende sura, akanipende sura, eti sasa hivi ananiita chura. Oh, ananiita chura. Yani alisema mimi napeleka moto, oh, napeleka moto. Sasa hivi anasema eti kangu ni kama kamtoto. Mapenzi shikamoo, haki mimi sitorudia. Haya mapenzi shikamoo, nimeyavulia kofia. Mapenzi shikamoo, yalinifanya nikalia. Haya mapenzi shikamoo, umeniumiza najutia. Mapenzi shikamoo.
Baby. Vipi?
Safi tu kwema.
Kwema, vipi? Mbona huna amani? Shida nini?
Baby, sijisikii vizuri.
Hujisikii vizuri? Shida nini mama?
Sielewi ila siko sawa.
Kwa nini?
Maana toka juzi nikila nahisi kutapika.
Unahisi kutapika? Na vipi? Ushachukua vipimo?
Yeah. Leo asubuhi nimeenda nimepima, lakini siamini hata nilichoambiwa.
Nini? Uamini nini yani? Shida nini?
Nimeambiwa nina ujauzito.
Oh, Mungu wangu, wow.
Baby,
Nini sasa?
unafurahi?
Nafurahi nini? Kwani ulichoniambia ni kidogo hicho? Nimefurahi kwa sababu umeniambia kitu kikubwa baby.
Kwa kwamba sipendi baby. Lakini si unajua kabisa bado mwanafunzi.
Wewe kwani mwanafunzi ni mwanafunzi wa sekondari au primary? Si mwanafunzi wa chuo?
Hapana, naelewa. Si unajua kabisa mimi bado mwanachuo.
Kwani baby, mwana
Na muda niliobakiza ni mchache sana kuhitimu masomo yangu.
sasa yani wewe unachofia nini?
Sasa uone kama nitakuwa nimekatisha masomo yangu kwa muda.
Hapana. Mimi masomo yako sishakuahidi kila kitu mimi nitafanya juu yako.
No baby, fanya kitu kimoja. Nipe tu pesa niende nikautoe.
Eh? Utoe ujauzito wangu mimi?
Ndio.
Oh, hapana. Kwetu sisi hatutoagi ujauzito.
Baby, dadangu ni mkali.
Hivi nikuulize kitu Nei. Leo unatoa mimba. Alafu ukapata matatizo. Nitasema nini?
Madhara gani baby?
Eh?
Kwani wangapi wanatoa ujauzito na hawafi?
Hapana. Usichukulie wangapi, unaweza ukatoa leo ujauzito na ukafa. Mimi nitaielezaje jamii?
Mimi siwezi kufa baby, nielewe tu.
Hapana. Kwetu hatutoagi mami.
Dadangu ni mkali sana.
Mimi siwezi, siwezi. Yaani kama ni hivyo mimi siwezi.
Sawa.
Kwa hivyo kwetu hatutoagi mami.
Dadangu anajinyima, ananisomesha chuo. Na akigundua kwamba nina ujauzito, hatanielewa. Atanifukuza pale nyumbani.
Akikufukuza tunakuja kwangu.
Baby, mimi sina baba wala mama. Wazazi wetu wote walishafariki. Si unajua sisi zile mali zote tuliachiwa na wazazi wetu. Na tupo wawili tu, baby. Wewe usijibu simple tu like that.
Kwa nini?
Mimi na malengo. Future yangu nadhani itakuwaje kama sasa nitapata ujauzito na nimebakiza muda mchache tu nihitimu masomo yangu.
Kwa malengo yako. Unahisi mimi nimekufa? Mimi si nipo kwa ajili yako.
Naelewa.
Sasa. Sawa mama.
Lakini mimi naogopa. Dada ni mkali sana.
Hapana. Mimi
Hata nielewe nitakachoenda kumueleza.
nitajitahidi kila kitu mami. Sawa? Kila kitu kwa ajili yako. Kama shule utasoma baada ya kujifungua, sawa? Naona baby, unipendi kabisa kweli.
Nakupenda.
Jamani, mama. Basi fly basi.
Sawa, utanipeleka kwenu?
Nakupeleka ndio.
Kwa wazazi wako?
Eh, nakupeleka.
Kweli?
Kweli.